Ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nitapenda kuzungumzia swala moja, swala ambalo linaitwa tarbiyatul aulad, malezi ya watoto. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu wakinipa kesi zao kuhusiana na swala zima juu ya watoto wao wanakuwa ni wahuni, wanakosa adabu, wanakosa nidhamu kwa wazazi wao. Na pia kuna baadhi yetu sisi vijana tukishakuwa na miaka kadhaa tunajiona kama dunia yote tumeimiliki sisi. Sasa wazee wengi wamekuwa wakinipigia simu juu ya swala zima la maadili, mmong'onyoko wa maadili katika Uislamu. Uislamu nafikiri kila mmoja anatambua na anajua kwamba dunia sasa hivi watu wamebadilika. Kila mmoja amekuwa anajiona yeye yuko juu kuliko mwenzake. Watoto wengi sana wameharibika, wanaingia katika madawa kulevya, wanaingia katika kuvuta bangi, wengine wanaingia katika zinaa na wengine wanaingia katika masala ya mabaa na madisko huko. Yote haya ni kwa sababu shetani tumempa njia ya kutuingia. Na haya mambo yote yanaanza sana kwa wazazi wawili. Ikiwa baba huko makini na mtoto wako, au ikiwa mama pia huko makini na mtoto wako tangu mdogo, basi tambua kwamba akiwa mkubwa atakuwa ni mwenye kukutesa. Mtume Muhammad ametuamrisha, amesema mtoto atakapofikia umri wa miaka 7 anza kumfundisha kuswali. Akifikisha miaka 10 kama haswali, unatakiwa umpige. Sasa haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ametueleza mapema. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamjenga mtoto wako katika dini ya Uislamu. Ikiwa watoto wengi sana katika zama hizi hawana taratibu hizo, na wazazi wengi hawana taratibu hizo za kuwalea watoto wao katika Uislamu, ndio maana namkuta mtoto mdogo miaka 5, miaka 4, akiwa kidogo tu anaanza kupelekwa chekechea, na kisha baadaye akishapata miaka yake 2 ndipo anapelekwa madrasa. Hili ni tatizo. Kwa sababu ambazo zinasababisha mtoto kutokuwa na maadili ya Uislamu, moja wapo ni kumwanzisha nasari bila ya kumwanzisha madrasa. Ukibezi sana katika skuli, ukibezi sana nasari, ukiacha dini yako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtoto huyo atakuwa hana maadili ya Uislamu, kwa sababu kule skuli atakuwa anakulia katika mazingira ambayo si ya kidini. School atakuwa anakulia katika mazingira ambayo hayaendani na Uislamu. Ikiwa unampeleka mtoto wako school, basi hakikisha na madrasa unampeleka. Ukimkosesha haki ya kumpeleka madrasa, ukimkosesha haki ya kumpeleka skuli mwanao, basi tambua baadaye lazima atakuja kukutesa na kusumbua. Na ndio maana tunaona vijana wengi leo hawana dini, vijana wengi leo wanaharibika. Kwa sababu gani? Ile tarbiyatul auladi imekosekana kwa wazazi wawili. Kwa sababu ya kwanza ni watoto kuwabezesha sana maskulini kuliko madrasa. Hii ni sababu ya kwanza, kumong'onyoka kwa maadili. Lakini pia sababu ya pili, mtoto kutokuwa na maadili ya Kiislamu kwa wazazi wake wawili ni wazazi wake wawili kutomkana mtoto wao kwa sababu wamefanya kosa fulani. Mtoto anapofanya kosa unatakiwa umkane. Kuna baadhi ya watu wanasema mtoto hapigwi, haiwezekani. Mtoto lazima apigwe, kwa sababu bila kumpiga mtoto hawezi kunyooka, hawezi kunyooka kwa maneno. Kwa sababu ya pili ni wazazi kutowakanya watoto wao na kutowaonya watoto wao juu ya masala machafu na masala mabaya ambayo wanayafanya. Hii sababu ya pili inasababisha mmomonyoko wa maadili ya Uislamu nao unateketea. Kwa sababu ya kwanza, watu kubezi sana katika elimu dunia wakaiacha elimu akhira. Sababu ya pili, wazazi hawakemei watoto wao katika masala ya maasi ambao wanayafanya. Sababu ya tatu, mtoto wako au wewe kijana utakapokuwa una marafiki ambao wanafanya machafu, ukiwa na marafiki ambao wanafanya maasi, ukiwa na marafiki ambao hawajui nini ni dini ya Uislamu, Hawa nao pia watakuharibu na watakupotezea wakati wako. Tafuta marafiki wazuri, kaa na watu wanaosoma dini, kaa na watu wanaojua dini. Na wewe mzazi unatakiwa mtoto wako umuweke katika mazingira ya dini ya Kiislamu. Mtafutie marafiki wazuri, mlee katika malezi ya dini ya Uislamu, mtafutie elimu ya dini ya Islam, lakini pia mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amkinge na maasiya. Kwa sababu ya tatu inayosababisha kama watoto wengi waharibike ni kwa sababu marafiki ambao aliokuwa nao mzazi kama mzazi anatakiwa amkataze na amuonye mtoto wake na amtafutie marafiki wazuri. Hizi sababu tatu nafikiri zinatosha, na ndio maana ukaona leo baba anatukana na watoto wake, mama anatukana na watoto wake, wazazi wengine, ndugu zake, shangazi zake, wote wamekuwa hawaheshimu mtoto huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi nilizozitaja. Kwa wazazi wajitahidi kuwasomesha dini watoto wao na wajitahidi kuwakanya watoto wao pale wanapokosea, lakini pia wawatafutie marafiki wazuri watoto wao. Wakiyafanya mambo haya matatu wazazi, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutakuwa na masikilizano katika nyumba, kutakuwa na masikilizano katika ndoa, lakini pia maendeleo ya wazazi na watoto wao yatakuwa mazuri katika maisha yao. Mlee mwanao katika maadili ya Kiislamu, ndipo utapata ile tarbiyatul auladi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kizazi chetu hichi na kinachokuja mbele kiwe ni kizazi ambacho kinalelewa katika maadili ya Kiislamu, na sisi wazazi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuwalea watoto wetu katika maadili ya Uislamu. Nasaha zangu kwa wazazi kwamba watu washikamane, baba ashikamane na mama, mama ashikamane na baba, na wazazi wawili washikamane na walimu wa madrasa na walimu wa school wa hawa watoto wao, ili lengo lao mtoto wao wamlee katika malezi yaliyokuwa bora na wamlee katika malezi yaliyokuwa mazuri katika dini ya Uislamu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.